Then the challenges will follow you up.
Mark Namaswa, KTN News.
Inasikitisha mno, natumai kwamba wakazi hawa watapata msaada. Na idadi ya vifo vya korona nchini sasa imepita 500 baada ya wagonjwa wengine 19 kufariki kwa kipindi cha saa 24 ambazo zimepita. Aidha, visa vipya 379 vya maambukizi ya korona vimethibitishwa kwa kipindi hicho. Hayo yakiarifiwa, Wizara ya Afya pia inasema kwamba imekuwa vigumu kuwapata wale waliotangamana na walioambukizwa virusi hivi, huku ikisisitiza kwamba Kenya bado iko kwenye hatari licha ya kupungua kwa visa vya maambukizi ambavyo vinaripotiwa. Vita dhidi ya korona Nakuru huenda vikalemazwa baada ya madaktari kutoa vitisho vya kugoma, jinsi anavyoarifu mwenzangu Beldeen Waliaula.
Maambukizi ya virusi vya korona yanazidi kuongezeka huku madaktari kutoka kaunti ya Nakuru wakitishia kugoma iwapo matakwa yao hayatapewa kipaumbele. Kupitia barua walioandika kwa gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui, madaktari hao wanadai kuwa hawana bima ya afya, wengi wao hawajapandishwa vyeo na hakuna njia mwafaka ya wao kupata marupurupu yao baada ya kustaafu.
Basically, our concern is on the CBA implementation. And on the CBA implementation, we have different articles that we outlined. But the things of major concern that we have is the issue of a promotion of doctors that has been delayed for a long period of time, and the issue of contract employment, and the issue of shortage. So in this particular period, we're asking the county bosses to actually ensure that in the constitutional forum that we had, which we really appreciate, the issue of promotions that was outlined that will be done by next week should be done. And then the issue of contract, we ask the county government to really soften on this so that at least they can change it so that you can have doctors who actually are able to progress in the county.
Aidha, madaktari kutoka kaunti ya Nairobi pia walikuwa wametoa makataa ya siku 14 kwa usimamizi wa Nairobi kushughulikia matakwa yao au wagome, jambo ambalo katibu mwandamizi wa afya Daktari Mercy Mwangangi anasema halifai kufanyika kwani matakwa yao yanashughulikiwa.
I'm briefed by the team in NMS that they continue to engage the union in terms of trying to address the issues that were raised. I've also seen communication, particularly on the issue that deals with medical insurance. The discussions are underway, budgets have been availed, and this issue will be dealt with. A cover will be provided under NHIF for the healthcare workers.
Hayo yakiarifiwa, Kenya imerekodi maambukizi mapya 379 kwa saa 24 zilizopita, huku watu 244 wakiripotiwa kupona kutokana na virusi hivi. Aidha, kwa wale 19 waliofariki, 18 walikuwa na magonjwa mengine kama kisukari na shinikizo la damu.
223 are male, whereas 156 are female. The youngest is a 1-year-old baby, while the oldest is 87. In terms of distribution by county, Nairobi leads with 219. Kiambu has since taken the second position at 40.
Daktari Mwangangi anasema kuwa kuwatafuta wale waliotangamana na walioambukizwa virusi vya korona imekuwa kama kushuka mchongoma, huku Wakenya wakitakiwa kujifunza kuishi na virusi hivi.
Right now, when we find our positive cases, it is extremely difficult, if not impossible, to